Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania. Kodi za Kitaa.
E bwana, mambo vipi? Tunakutana tena kwenye kodi za kitaa hapa mitaa ya Buguruni. Kama unavyoona jiji limechangamka sasa kwenye biashara, na siko peke yangu, nipo na ndugu yangu. Sema ndugu yangu huyu anakula sana.
Kama hivi wewe mwenyewe mbona nakupa hapa?
Bila kusahau usiache kujisajili kupitia ili uweze kushinda nini?
PMBet Gari aina Toyota Harrier, lakini pia Nissan X-Trail kwa promotion ya Royal Win Plus, ambapo kwa shilingi 500 tu kispini una uwezo wa kuingia kwenye draw ya kushindania hayo magari. Cha kufanya ni kwenda kwenye website ya www.pmbet.co.tz, alafu unaweza ukashinda hata hela za kula matikiti kama hivi. Ndugu yangu, usikae mwili hauna maji.
Unaambiwa mjini pesa, na pesa peke yake unaweza kuipata kupitia PMBet kama ulivyoambiwa. Sasa leo bwana, kwenye kodi za kitaa tumekuja na kodi yetu moja inasema hivi: unaweza au unamchukuliaje mwanaume anayevaa kinjunga?
Kwa sababu mimi nikivaga suruali nahisi kama nawashwa, au sio? Sijajua kwa wenzangu.
Au tuseme kwa sababu harakati nini, unatembea juani nini?
Yeah,
Unatembea juani sana, kwa hiyo kidogo una sweat sweat nini, kwa hiyo kinjunga kinakupa upepo.
Licha ya hivyo, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akavaa suruali anatembeza biashara yake, ila sijajua katika upeo wa yule pale ambaye anavaa suruali anatembeza biashara na mimi tofauti wangu ambaye anatembeza biashara huku nimevaa pensi, mimi naenda na enjoy, si unajua?
Sasa Teddy, mimi nataka nimuulize swali. Unaweza kwenda ukweni na kinjunga?
Au tu unakaa?
Kinjunga mimi kwenda ukweni na kinjunga naenda, sema mchawi hela.
Na mimi nikivaa pensi sasa hivi hawezi kanishangaa mtu, lakini nikivaa tu kinjunga ambacho kiko nje, yani kiko humu, lazima kila mtu anishangaa. Sasa huyu naye.
Mwenyewe unashangaga wenzio. Unawashangaa wakipita labda wamevaa vinjunga na nini. Hauna hata mwanao ambaye anakuaga amevaa kinjunga nini, ushe kumwambia cha bwana hivyo vipi mwanetu, mbona sikuelewi?
Bahati mbaya mimi marafiki zangu lazima, yani ukiwa na rafiki lazima na wewe uwe na akili kama ya rafiki yako, kwa sababu kunguru na mwewe hawezi kuruka pamoja.
Hiyo swali gumu kwangu. Vijana hapa.
Wewe yeye kavaa nini? Wewe unaona kavaa nini hapa?
Amevaa pensi. Hii pensi.
Sasa ikatokea sasa ndio umepigilia hapa mwanangu. Wewe unamchukuliaje huyo jamaa? Wewe kama wewe.
Mimi namchukulia kawaida.
Kawaida. Na wewe mshikaji wangu hapo?
Eh?
Wewe unamchukulia?
Mwanaume anayevaa kinjunga?
Kinjunga anavaa vile wanahitaji vipensi vifupi.
Ndo njunga hivyo hivyo vinjunga.
Ah, huyo shoga bana. Fashion hiyo hamna. Hiyo haiwezekani.
Kawaida tu.
Kawaida. Kwa hiyo
unawapenda. Shemeji ana. Shemeji avae. Au ndo mimi nampenda mwanaume anayevaa kinjunga yani.
Avae.
Unawashauri nini wanaovaa vinjunga?
Wasivae.
Kwa nini wasivae?
Hawapendezi.
Wanaleta tabia mbaya kwa watoto wadogo wadogo, na wao wakikua nao watakuwa kama wao wavulana. Ehe, sasa ile inakuwa ni kama wabadilike.
Okay, kwa ndo tunawashauri wabadilike.
Wabadilike. Kizazi kitakuja nao wavae kanzu, waingie misikitini, wafate dini, wasijiunge katika mambo ya kiuni.
Ni hali ya kawaida tu, unaweza ukakuta wengine wanavaa kwa ajili hata ya joto, wengine ndio hivyo.
Joto. Sasa hali ya hewa tu hapa, mtu kapiga kinjunga, hapo anatembea barabarani. Unajua bora mtaani pale geto nini, unakunja kushoto kwa Mabduli, unarudi jikoni nini fresh. Ila sasa uko mtaani kama hivi.
Sasa kama hivi nani, sasa hivi na baridi yote itakuwa ni fashion.
Sasa Sawa sawa bwana Hasani, mimi na swali.
sio joto.
Ikitokea sasa wewe una mdogo wako au una dada yako, bwana alokuja kutoa posa kavaa kinjunga, utampokea?
Siwezi kukubaliana naye.
Chukulia kama hana ufahamu, kwa sababu mwanaume anayejielewa hawezi kuvaa kinjunga mwisho. Kuna pensi na kinjunga.
Nataka kuja kukuoa na ana hela. Shanielewa sio? Afu amekuja na kinjunga nyumbani anakuja kutoa posa.
Baba arudi. Baba arudi mwenyewe anaweza kukutolea mahari.
Kapotea sana yule. Haifai.
Haifai.
Ndio.
Lakini anakwambia mimi sasa hivi ndo wakati wangu, nataka niende na ujana, au sio ndugu yangu Teddy? Ndo anavyosema.
Ndio.
Mimi naona sio ujani, ni matatizo.
Si navaa tu nguo za kawaida, nguo ndefu mpaka chini.
Kwa bahati mbaya mwanao labda ndo akawa amempenda wewe mwanaume design hivi, anataka kuja kumtolea mahali, utampokea?
Ah, simpokei.
Lakini ndo mtoto wako kampenda.
Simpokei na wasipokei mahali yake.
Mimi nitamkataa. Yaani kibox anatembea nacho yani kama hivi mtaani cha umu.
Mtaani au mnatoka labda mnaenda dina, unatoka naye.
Ah, mimi nitamkataa hata kama ndo ana hela hamna, naangalia maslahi yangu.
Ah, wewe unachozingatia haswa ni kitu gani kwa mwanaume?
Sawa, avae ndio, lakini sio hizo nguo za kupita hadi humu, hamna, avae tu nguo nzuri tu za kiheshima tu basi.
Ina depend huyo mtu anavaa hizo nguo sehemu gani. Unajua kila sehemu kuna namna ya kuvaa. Mwingine unakuta kaenda bichi. Kwa hiyo bichi huwezi kumkuta uendi bichi afu mkute mtu amevaa suruali.
Mimi mwenyewe siwezi kunanilia kublame nikimkuta amevaa ameenda bichi, si ndio?
Hata mimi nataka nimsikilize.
Acha wewe bichi si anavaa.
Anavaa mimi kokote, yani mimi Mimi kikubwa umenipa hela.
kokote anavaa. Wewe unamchukuliaje sasa? Wewe unamchukuliaje wewe kama wewe?
Ina depend na mazingira nilomkuta. Kuna sehemu nyingine ukimkuta mtu amevaa kipensi huwezi kushangaa, lakini kuna sehemu umkute kanisani mtu kavaa kipensi. Yaani utajiuliza maswali, huyu kanisani kafuata nini? Au msikitini umkuta mtu amevaa kipensi? Kwa kweli itanishangaza.
Au mtaani?
Mtaani ina depend yeye alivyolelewa na wazazi wake. So mwingine kwao malezi alilelewa kwamba ndio malezi anayoishi na wazazi wake, kwao kwake ni sawa, maybe kwangu sio sawa, lakini kwake ni sawa.
Naonaga mpaka wanawake.
Sasa sisi wanawake haimati sana. Wanasema mwanamke ni ua. Ushanielewa? Lakini mtoto wa kiume hivyo kweli baba yangu kabisa uvae kinjunga cha umu. Afu upite hapa Buguruni hapa eh. Watu watakuchukuliaje?
Da, noma.
Noma eh?
Sio vizuri.
Umeona eh?
Yeah.
Kwanza lazima mtu akupiga jicho mara mbili, yani pap pap, yani kama alikuona afu hajakuona tena eh?
Mungu amesema katika neno lake, hii miili yetu ni hekalu la Mungu. Kama unavaa nguo mavazi mafupi, Mungu anakunani hii, Mungu anakudharau. Sababu hii miili yetu hii ni hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu takatifu. Kwa hiyo takiwa tuvae mavazi ya heshima, mavazi ya kupendeza Mungu. Kijana atakiwa avae suruali nzuri kama kaka yangu hapa. Amevaa suruali nzuri. Njoo bwana.
Anaonekana kaka.
Kama hivi yani kama hivi unaona hivi?
Njoo huku. Umeona kaka?
Sema kaka kama okay.
Amependeza, amevaa vazi lake zuri, vazi la heshima. Hata msikitini anaingia, kanisani ameingia. Lakini kaka anavaa mavazi mlegezo, kanisani hatakiwi. Wala manywele hatakiwi, wala kinjunga hakitakiwi, wala kunywa viduku havitakiwi, haitakiwi, hata kusuka Mungu hataki.
wala kunywa viduku, wala kupaka rangi nywele
Mungu mavazi ya kupendeza Mungu.
Kodi za Kitaa.